Mwanamichezo ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanawalika wagosi wa kaya Coastal Union. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV kwa udhamini mkubwa wa Robi Sportswear, duka kubwa la viatu linapatikana pale Kariakoo Big Bone Shell, lakini pia KFA Security mabingwa wa ulinzi. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Karibu tuzungumze na mashabiki ambao wamejitokeza mapema kabisa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Tunapiga nao story. Kaka, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Habari yako?
Habari yangu nzuri kabisa.
Umewahi kuja uwanjani?
Mara nyingi sana mimi huwaga sikosi mara nyingi mechi za Simba na timu zingine hizi. Huwaga sikosi kabisa.
Unategemea kuona mchezo wa aina gani katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Wagosi wa Kaya?
Mchezo wa leo wa Simba Sports Club na Wagosi wa Kaya naona ni mchezo mzuri tu. Wagosi wa Kaya sio wabaya na Simba nayo ni japokuwa inasuasua kupata matokeo lakini sio mbaya, iko vizuri. Nadhani ni mambo machache tu ya kufanya kwenye benchi la ufundi mradi Simba yetu irudi kama ilivyokuwa zamani.
Hili bango limeandikwaje hili?
Hili bango bado sijaliandika, ila kuna vitu nataka niandike. Ni wasi labda viongozi kinamna gani wafanye labda angalau na si mashabiki tu fly, manake tunaumia sana kwa sasa hivi kuona Simba yetu inatolewa kwenye klabu bingwa, haifiki hata makundi. Ila binafsi mimi nimeona ni vizuri, japokuwa mimi kuna vitu ambavyo havijanifurahisha kwa uongozi, maamuzi yao jinsi walivyofanya, lakini sijajua kiundani zaidi. Kuwafukuza kama kocha wa kiungo, kocha makipa, mimi nimeona hiyo ni kitu kama vile wameonea fulani, lakini sijajua ndani ya uongozi kuna nini ambacho kimetokea mpaka wamefanya hivyo maamuzi hayo. Lakini mimi nilikuwa naomba sana kama wananisikia, kama wataniona, waweze kuwarudisha hao makocha wetu ambao tulikuwa tunawapenda kweli na waweza kufanya vizuri. Naona Maishi Manula kuna makosa ambayo alikuwa anafanya kipindi fulani, sasa hivi alikuwa ameisha. Alikuwa unaona hata kwenye klabu bingwa green sheet zilikuwa nyingi, kufungwa hajafungwa sana. Mimi nadhani kama wanaweza wakamfikiria labda kocha magolikipa arudi na vile vile kocha viungo arudi. Gomez kama alikuwa ameingia naye mkataba kama labda kifua asipoifikisha Simba nusu finali kwa klabu bingwa aondoke, basi ni sawa, mikataba yao imeishia hapo. Nadhani hajafanya vizuri na yeye ameamua kujitoa kwenye nafasi ya kuwa kocha mkuu. Basi na vile vile waangalie labda kocha ambaye anakuja awe na CV ambayo inaweza ikatufikisha sehemu fulani. Unaona? Sababu Simba sasa hivi ni kubwa sana. Hawezi kufundishwa labda Etimana kama hivyo. Etimana sawa anaweza akawepo, lakini kwa Simba hii ambayo tunahitaji kidogo tufike kwenye nchi ya ahadi, hatuwezi kufika na Etimana, unaona? Inatakiwa tuangalizie kocha ambaye mzuri, ambaye ana CV nzuri na kocha mwenye mifumo ambayo inaendana na Simba. Unaona? Tunahitaji soka lile ambalo tunakuwa tunalicheza vizuri, lichezeke. Mashabiki si ndio tunaoumia kila siku. Kama hapa nimeacha mambo yangu, angalau labda ningekuwa nimepumzika nyumbani nini na nini, lakini nahitaji kuisupport timu yangu kwa hali na mali. Sisi Simba ni ya kwetu, hata tufanyeje hatuwezi kuiacha, unaona? Ila cha msingi viongozi waangalie kwamba maumivu tunayoumia sisi mashabiki, nao watuone huruma, waangalie jinsi gani ya kufanya Simba ikae sehemu nzuri ambayo itakuwa inatupa furaha sisi mashabiki na wanachama wa Simba. Unaona?
Mimi nikutakie kila la heri, tukutane kule uwanjani bwana.
Nashukuru.
Kwa majina?
Kwa majina yangu naitwa Daniel Leonard au ukipenda unaweza ukaita King D Mnyama. Mimi napatikana kama Instagram D Leonard 546. Napatikana kwa jina hilo hapo.
King D Mnyama, Kila la heri.
Yeah.
Wacha niongee na mkubwa hapa, mkubwa wa kazi. Kaka, habari yako?
Salama salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi wa Posta.
Saidi wa Posta, wewe ni mshabiki wa Simba kwa sababu jezi zako zina nyekundu na nyeusi.
Mimi ni mnyama. Ni mnyama sema tu kwa sababu siku zingine mtu anavyoamka katika pilika pilika, unakuta sio lazima kila siku uvae jezi. Lakini mimi ni mnyama na naona kama nimewahi. Lakini hata kama timu inakuwa katika mapito kama haya ni kitu cha kawaida. Lakini lazima tuisupport kwa sababu sio una support kitu ambacho kinafanya vizuri tu. Mwanamchezo utakiwa kufurahia tu. Lazima kuna huzuni, kuna muda unakuja unatengamaa unakaa vizuri.
Umeliona pira la mtani, pasi 477, pasi hizo katika pasi 477, pasi 86 zimepigwa na Khalid Aucho. Lile pira wanasema kwamba sasa hivi linaitwa pira madikodiko. Haliwatii wivu nyinyi?
Mpira wa pasi kwa wao wanaona kitu kizuri zaidi na ni bora kwa sababu hawakuwa na hiyo falsafa. Na utapojua falsafa ya mpira mzuri kutokana na kocha. Kocha kama anapendekeza wachezaji fulani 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 na wataka uongozi ukawatimizia, unakuta kuna kitu anataka kiingize na kinakubali kama vile. Kwa hiyo kama kocha ndio alikuwa mapendekezo yake ya watu, basi leo ndo matunda yao. Na inapendeza vile, sio kila siku tu inaonekana timu fulani inacheza mpira mzuri wa kuvutia, Hata kama upati matokeo, lakini timu fulani inapata matokeo lakini mpira ulizishi. Kwa hiyo ile ninaita furaha. Unajua hata kama utashinda goli mbili au goli moja, lakini inaonyesha ule mpira una mwamko fulani.
Unaweza ukakubali sasa ukawapigia saluti Yanga kwamba lile pira lao hata nyinyi linawakosha?
Kwa mpira ambao wanacheza unalizisha, mpira unacheza mzuri. Hasa kwa mechi kama ya jana mimi nimeiangalia, imeonyesha kitu kizuri. Kama wataendelea vile, basi mwaka huu ushindani utakuwa na ushindani wa maana. Kwa hiyo waendelee vile vile. Sasa sio kama tu kama nguvu ya soda inapiga vile afu mwisho wa siku tena mkipigwa mechi moja mnapoteana. Hapana, ila tu wasijisahau. Ligi ni ngumu kama unavyoona mizigo ambayo inawekwa na wadhamini inaleta changamoto, hata timu ndogo inakuwa inacheza kama vita. Kwa hiyo lazima wao wajue kabisa wanafanya vizuri. Sasa kama sifa zitajaa afu watajisahau itagharimu. Ila wajue tu ligi ni ngumu, pambana, kwa sababu nafasi nzuri ya kupata ubingwa ni kucheza vizuri mechi za kwanza. Unapokusanya pointi kwa kila mechi za kutosha, huko mbele unakuwa na mzigo mdogo. Lakini ukianza kuaso saa hizi, baadaye inakuwa kazi ngumu.
Tumalizie hapa, unaonaje mchezo wenu wa leo dhidi ya Coastal Union, timu ambayo mmewahi kuifunga magoli mengi zaidi, magoli 8. Leo hii mnakutana nao hapa kwa Mkapa.
Coast ni wazuri, lakini kwenye mpira hutakiwi kuja na matokeo. Amini kikosi chako na mbinu za kocha. Mimi naamini tutashinda. Naamini tutashinda, lakini sio kwamba tuwabeze kwa sababu tuwafunga goli nyingi basi itakuwa mchekea, hapana. Wanaweza kubadilika wakaleta maajabu na watu tukashangaa. Lakini naamini wao wana timu nzuri, Simba ana timu nzuri, japo kuna mabadiliko yamefanyika uongozi na nini, lakini bado mimi naona Simba tunaweza tukapata matokeo.
Hamisi wa Posta.
Saidi wa Posta.
Saidi wa Posta.
Naam.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Anaitwa Saidi wa Posta ndo anakamilisha mahojiano yangu mimi na yeye kuelekea mchezo wa Coastal Union ambao wanaalikwa leo hii na Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, kitatokea kama kilichotokea dhidi ya Young Africans Sports Club walioalika Azam FC hapo jana, pasi 477 zikipigwa na Young Africans Sports Club. Simba watapiga pasi ngapi? Tutakuhesabia. Safari hii tupo makini, tunahesabu mpaka pasi zitapigwa ngapi usiku wa leo, tutakuletea idadi. Naitwa Watan Abdulaziz, nikujuze kwamba tunazo habari nzuri sana kutoka kwa mabingwa wa ulinzi K4S Security. Hawa ni mabingwa kweli kweli, wako madhubuti bwana. Wafuate K4S Security kupitia ukurasa wa Instagram, andika hivyo hivyo K4S Security, kwa sababu wenyewe wanalinda kile ambacho kinahitaji ulinzi. Yani wewe mwenyewe go down gari lako, shughuli, wafuate K4S Security. Lakini habari njema nyingine zinatoka kwa Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali, moka za kijanja, viatu vya ofisini, yani zile official shoes zinapatikana kwa Robi Sportswear. Nenda pale Kariakoo kwenye Shell ya Big Bone, uliza tu Robi Sportswear ni wapi, watakuonesha duka lao. Lakini wewe ambaye unahisi kama ni mbali, wacheki kupitia ukurasa wa Instagram, andika Robi Sportswear, utawapata vizuri kabisa. Hapa Dar es Salaam wanakufanyia free delivery, lakini huko mikoani wanatuma kwa gharama nafuu kabisa. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Hii ni Mpenja TV, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Oh, in! Wow.